Mimi nimekutana na mahusiano ya safari hapana.
Kwa nini? Wivu.
Kwanza huyu bwana aniamini. Yaani twende kwenye kutoaminiana hata kidogo.
Hakuamini. Sasa mapenzi yapo kweli hapo, mtu hakuamini?
Ndio namuuliza. Jamani, anaweza kukurupuka gea huyu bwana akapiga simu hata saa 8 usiku.
Mm.
Uko wapi? Namwambia nimelala.
Mm.
Sasa ili ya kuamini, unajua mifeni yetu ya Kijiwenongwa kama ina katika miuno kakatu kakakakaka.
Mm. Mm.
Ndio nachukua ile simu nasogeza.
Kwenye feni.
Asikie kwanza ile miuno ya juu ka ku ka ka ya fendo, na mimi umelala nyumbani gea.
Ya feni. Mm.
Umeenda msibani.
Mm.
Umuage nenda msibani.
Mhm.
Ukicheza tarumbeta, marufuku kucheza tarumbeta umeinama.
Hataki.
Ucheze kama mwimba kwaya namna. Jamani, tarumbeta ndio linavyochezwaga hivi jamani.
Na raha ya tarumbeta uiname.
Gea nilishikwa na fundo, nilienda kule nyuma nililia.
Uko.
Kuna paka mmoja hapa sio katokea Tabata, mpaka ana manyoya na mashavu.
Eh. Eh.
Yaani paka anavyoonekana kama ile paka hisia anambia hivi, mwaka huu amekukuta.
Eh. Makubwa.
Anaambia paka ana mashavu sasa kajaza ndimu.
Mm.
Tunaangalia paka anambia paka mwaka huu nimepatikana.
Mapenzi nayataka lakini
Wenyewe tushaanza kununua CD, unajaribisha mwenye CD na kuona. Ye marufuku.
hataki mambo hayo.
Chooni umwambie nakwenda chooni.
Mm.
Umuage mimi nakwenda chooni. Ole wako angalie masaa ameenda kwamba hujakwenda chooni, umeenda kwenye mambo yako.
Mm. Kazi unayo shoga yangu. Mume unaye na unatamba naye.
Simu anapekua, mama anapekua, mama anapekua. Yaani mimi kuna bana makalio nafanya vidole hivi anavopekua ile simu.
Usiniambie.
Tabana vidole.
Maana anaweza kukutana nayo kukutana nayo.
Ghafla simu imekuja ngeni, mimi kwa kiwe nikamtukana yule mwenye simu, kumbe babangu mdogo.
We.
Mwambie mshenzi we umefiwa. Mara nimeona namba ngeni, nikasema siniharibie mahusiano yangu.
Mm.
Kumbe babangu mdogo. Yaani jamani,
Mm. Kwa nini sasa?
hivi haya mahusiano
Au adhabu? Kwa sababu gani anafanya hivyo na yeye naye?
au ni adhabu? Anasema yeye hawezi, yeye kwanza alipewa historia yangu kwamba mimi sio mkamilifu kwenye mahusiano.
Kwamba una nini? Mm.
Mkamilifu nimpiga mtu au nimtukana mtu?
Nashangaa. Ehe.
Yaani je, mimi nimeitulia sasa hivi nalala saa 6 mchana, atakuwa ulale, anaambia ulale ukue kimawazo.
Mm. Saa 6 mchana walale.
Umri unakuwaje kimawazo jamani?
Kwa hiyo unaona lala kweli saa 6?
Nalala naogopa. Sio kanifanya.
Wazimu. Wazimu, wewe unampenda sana naye.
Sio kwa nini yani ghafla kaubeba umwili wangu.
Unampenda.
Kwanza mimi sije kupenda kama hivi kuteseka, maana ya mapendo ya mateso.
Mm.
Yaani gea yule kijana kwanza nikimuona tu moyo wangu unafanya pa.
Unampenda.
Yaani moyo wangu unashtuka kama nimemuona si mtu gani.
Umempenda, unampenda zaidi.
Eti jamani nateseka wanaista.
Mm. Sasa utafanyaje?